Mtazamaji, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Sharom Robati kutoka Iringa. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Neema Ismaili, mkazi wa mtaa wa Mtwivila B, manispaa ya Iringa, amekutwa amefariki na mwili wake kutelekezwa kando ya barabara inayounganisha mitaa ya Mtwivila B na Mtwivila C. Mtendaji wa kata ya Mtwivila Tadei Mhanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema alipokea taarifa ya tukio hilo majira ya saa 2 za asubuhi.
Mnamo saa 2 kama dakika, tukio la mauaji mtaa mpakani mtaa wa Viziwi na Mtwivila C karibu na gorofa la Gama. Basi nikalazimika kuja, nikachukua pikipiki nikaja. Tukakuta kuna watu wachache hapa, kuangalia kweli tukakuta kuna tukio la mauaji. Hakuwa na shida ya mtu kwa sababu ni mama anayejitafutia, ni mjasiriamali anayejitafutia mwenyewe. Hakuwa na shida na mtu kwa sababu ni mjasiriamali na sana sana ni muuza mboga na bagia mida ya jioni. Hata jana, na kwa mujibu wa mume wake amesema jioni alimuaga kwamba anaenda kuuza mboga, lakini akitoka atapitia msibani. Kwa hiyo hata mume wake hakupata wasiwasi kwamba atakuwa amelala msibani. Kwa hiyo kana amefanyia ukatili, hata kwa kuona tu amefanyia ukatili. Rai yangu ni kwa kweli tuimarishe, tusaidiane, tuimarishe ulinzi, tushirikiane na polisi tuchunguze kwanza tukio hili tujue chanzo chake ni nini.
Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamelaani vikali tukio hilo na kuiomba serikali kufanya uchunguzi kwa kina ili kubaini aliyehusika na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Hamna, hajawahi kugombana na mtu hata siku hii moja, yaani hajawahi kabisa. Tunaomba tu serikali iingilie kati, itoe vitindi hivi kinguvu, pawe peupe kabisa na ulinzi uwepo, itusaidie sisi wanawake wa Mtwivila Viziwi.
Rehema nimekaa naye kuanzia mwaka 2010 tukiwa kata ya Mkwawa mpaka tukaja tukahamia wote Mtwivila. Rehema alikuwa na marafiki wengi, alikuwa hana hasira, alikuwa mpenda watu, alikuwa na majirani. Ni mama ambaye alikuwa mchapakazi, mfanyabiashara. Kwa upande wa pili, Rehema alikuwa mwanaharakati. Rehema alitenda haki.
Hata hivyo, jeshi la polisi limefika eneo la tukio na kuondoka na mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Lakini tunaomba tuende tufanye uchunguzi kwa sababu bado akiwa moto, alafu mwili tuuache pale ukae mpaka siku mkihitaji kwenda kuzika, ili tusije tukaacha labda kuna vitu fulani tunataka kufanyia uchunguzi hospitali tukawa havionekani. Kwa hiyo tunaomba wewe na dada yako na mwingine nani? Tunataka watatu wanatosha, huyu huyu na wewe, ingieni kwenye gari. Alafu tuende tufungue kesi, lakini tunaenda kwanza moja kwa moja mochwari tumweke na tutafanya uchunguzi leo hii kule kwa daktari.